Certificate maalum ya ndege hawa 20 ambao tunawapeleka Kenya ili wakae kwenye mbuga za wenzetu ni 20. Taratibu zikitimia watafika before Christmas, Mheshimiwa. Iwe ndio zawadi yetu ya Christmas kutoka Kenya kwenda Tanzania. Kwa hiyo ni certificate. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nami nikatumia fursa hiyo hapo hapo nikamwambia kwenye mbuga zangu kule Ngorongoro pengine na Serengeti, na madume tu wawili wa mafaru, hawana wake, hawana wenza. Kwa nikamwambia sio vibaya mafaru yakioa Kenya, si tuko tayari kutoa mahari tupate mafaru majike kutoka Kenya waolewe Tanzania. Mdogo wangu amenikubalia. Kwa hiyo siku ya kuwapokea Mheshimiwa, lazima tukate keki. Tukate keki ya hiyo marriage ya mafaru hao siku tukiwapokea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Hapa nimesoma vizuri hizi, wanasema Tanzania kuna korongo 4,000. Kenya wanao 12 tu, kwa hiyo tunawaongezea 20. We hope wako very fertile, watakuja kuzaa wengine wengi. Lakini pia kuna mradi wa bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, na wenyewe tumewachia mawaziri wa nishati walishughulikie, kwa sababu wenzetu wa Mombasa wanapata stima yao kwa kutumia mafuta. Ulimwengu unatupigia kelele kuachana na energy inayotokana na fossil oil. Wenzetu Kenya, Mungu hakuwabariki kuwa na gesi, sisi tunayo. Kwa tutalaza bomba kutoka Tanzania kwenda Mombasa kusafirisha gesi ili ikazalishe stima, lakini pia na gesi za kupikia majumbani. Kwa hiyo huo mradi tumewachia mawaziri wamalize, alafu ngazi za juu tutakuja kumalizia ili huo mradi uweze kuanza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa ukweli umesema karibu yote. Kwa hivyo yangu mimi ni kuyataja tu yale ambaye wewe hungeweza kusema. Na ya kwanza ni kutoa shukurani zangu za dhati kwako wewe, kwa serikali yako na wananchi wa Muungano wa Tanzania kwa kutualika tuje tuweze kusherehekea pamoja nanyi siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru. Na vile umeeleza, imekuwa pia kwangu mimi binafsi siku maalum kwa sababu mimi na Tanzania kwanza ni rika moja. Na ya pili, miaka 60 iliyopita mzee wangu pia alipata nafasi ya kuja kusherehekea pamoja na mwanzilishi wa taifa Mzee Julius Nyerere, kuja kuhudhuria sherehe yenyewe miaka 60 iliyopita. Kwa sababu hiyo kwangu mimi jana ilikuwa siku ya kihistoria na siku ambayo siwezi kuyasahau. Asante sana. Pia tumeweza kupata nafasi leo ya kuongea mambo kadhaa ambayo inahusu nchi zetu mbili, na tumekuwa na nafasi ya kujadiliana pamoja na Mheshimiwa Rais, na yale ambaye yeye mwenyewe ametaja ni mengi ya yale ambaye tumesema, Lakini ya muhimu zaidi ya kusisitiza kwangu ni kusema ya kwamba yale yote ambaye tumepata nafasi ya kujadiliana pamoja, yote yahusu njia na mbinu ambazo tutatumia kuhakikisha ya kwamba nchi zetu mbili zitaweza kuendelea kuwa karibu hata zaidi, na sio tu karibu kijirani, karibu kindugu, karibu kibiashara, karibu kiutalii na mambo mengine tofauti tofauti, kwa sababu nchi zetu ni kama mapacha. Na vile Mheshimiwa Rais alikuwa anasema hapo awali, mazingira ingine yetu kule Kenya yategemea Tanzania, na mazingira ingine ya Tanzania yategemea Kenya. Tukiyaharibu upande zote mbili, tunaharibia wananchi wa upande zote mbili. Kwa hivyo ni muhimu kama viongozi tuwe tunajadiliana kwa njia ya karibu sana mambo ambaye inahusu nchi zetu, mambo ambaye inahusu wananchi wetu. Nataka nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, dadangu, kutoka wakati ulikuja ziara ya kirasmi Nairobi na tukapata nafasi ya kujadiliana changamoto mbalimbali ambazo zilikuweko, ambazo zilikuwa zinazuia wananchi kufanya biashara yao kwa njia ya urahisi. Vile umesema, kutoka safari hiyo kuna vikwazo vingi ambayo yameondolewa ndani ya nchi zetu zote mbili, na kwa sababu hiyo tumeona biashara kati ya nchi zetu ikiwa imepanda zaidi ya karibu mara 6, na hiyo biashara imependelea upande wa Tanzania. Kwa hivyo kufungua mipaka ama kuogopa kufungua mipaka ama kuogopa kufunga nchi zetu sio kitu ambaye inasaidia uchumi ama sio kitu ambaye inasaidia kuondoa umaskini ule ambapo sisi kama viongozi tumeapa kuondoa. Lakini kama viongozi tukiendelea vile tumefanya na dadangu Rais Suluhu, mimi sina shaka ya kwamba faida itakuwa ya nchi zetu zote mbili. Vile Mheshimiwa Rais ametaja hapo, kuna mengine ambaye tunataka kuendelea kuongea, kujua ni kwa njia gani tutarahisisha mambo ya utalii, ni kwa njia gani tutaweza kununua gesi ambaye Mwenyezi Mungu ameipatia nchi ya Tanzania, na sisi badala ya kutumia mafuta kutoka nchi za Gulf na kwingine kupatia wananchi wetu stima, na kwa njia ambaye siku hizi haisaidii na mambo ya climate change, hakuna haja ya sisi kununua haya mafuta. Yastahili tununue gesi ya Tanzania. Hiyo ni faida kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa Wakenya kwa sababu watakuwa na clean energy source and a cheaper energy source ambayo itawasaidia pia kuinua hali yao ya maisha. A win-win situation.
Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Afrika Mashariki tukiweza kuimarisha umoja wetu, uhusiano wetu, biashara kati ya nchi zetu, itakuwa ya manufaa kwa wananchi wa Afrika Mashariki. Sio kwa manufaa ya nchi moja ama ingine, lakini wananchi wa Afrika Mashariki. Na hiyo ndio lazima iwe ndio itakuwa lengo letu kama viongozi, kuona tutaimarisha umoja huo kwa njia gani. Na leo hii tukiwa tunasherehekea 60 years ya uhuru wa Tanzania, ningependa kuwakumbusha wenzangu wa Tanzania yale Mwalimu Julius Nyerere alituambia, kwa sababu wakati taifa la Tanganyika wakati huu lilikuwa la karibia kupata uhuru, Mwalimu alisema ya kwamba anataka kuchelewesha uhuru wa Tanganyika, agojee wenzake wa Kenya na Uganda ndio uhuru wetu ukuje pamoja. Tuendelee kupambana ndio uhuru ukuje pamoja. Na nia ya hawa wazee wote ilikuwa ya kwamba sisi ni watu wa moja, sisi ni kitu kimoja, sisi ni kitu kimoja. Na sisi kama viongozi, baada ya miaka 60 sasa, lazima tuweke kipao cha mbele umoja ya wananchi wetu. Tusiwe sisi kama viongozi ndio tutakuwa tunawekea wananchi wetu vikwazo. Sisi tuwe wale ambao ama generation ile ambayo itahakikisha ya kwamba watu wetu wamekuja pamoja. Nataka nikushukuru kwa sababu sitaki kwenda kupitia mambo ya mikataba. Nafikiri mwenzangu Rais Suluhu ameyataja yote, hakuna haja ya kuyarudia haya. Yangu tu ni kusema asante sana kwa hiyo zawadi ambayo umepatia wananchi wa Kenya. Najua hiyo pia itasaidia utalii upande wetu. Wakati ulitembea, unakumbuka tulikuwa tunacheka tukisema ya kwamba kuna hii migration ambaye inapita ambaye haipitii hawa wenzetu wa usalama, wale wanaitwa nini wale wanapita hawapitii mikononi yao. Sasa hatujui kama walizaliwa Kenya ama baba alitoka Tanzania ama mama alitoka wapi. Right, wanatembea wanafanya, lakini ni wanyama wetu, na nashukuru kwa sababu ya vile umetusaidia kuchangia kuhusu hawa roan ambaye pia watasaidia ku restock hawa wanyama katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pia nimesema ya kwamba kama Kenya pia tumekubali request yako ya kuhakikisha na sisi pia tutarudisha mkono kwa kukupatia hizo rhino nyeusi. Ulikuwa unasema, mama alikuwa anasema anataka watalii wazungu, lakini hawataki rhino weusi, anataka hutaki rhino white. Hiyo anataka wazungu, hawa ndio wanaleta pesa. Lakini hawa wawe ni Waafrika, Waafrika watembelee Waafrika. Na hiyo harusi vile umesema, tutatafuta siku ya kuja kukata hiyo keki pamoja. Na ndio pia waweze kuendelea kuongezeka upande ya Tanzania. Na pia tutatafuta siku vile umesema ya kuja tukutane kwa mpaka Kufungua hii line ya hii barabara ya mwisho, kwa sababu sasa upande ya Isebania, upande ya kanda ya Ziwa tuko na hiyo mpaka hapo Isebania, hiyo iko katikati pale Arusha na Namanga, hapo tuko na mpaka na barabara ambayo inaunganisha upande huo, na itakuwa wema kama pia tutaweza pamoja nawe kuweka foundation ya barabara ya kutuunganisha sasa upande ya pwani, kuwezesha wananchi wetu ambao wamesema kwa njia ya ukweli kabisa ni majirani